Hapa kwa Mtoro na unaishughulisha na shughuli gani hasa?
Ana biashara ndogo ndogo kama hivi hapa unavyoona hapa.
Usandawe 2024 mpaka kieleweke, msimu unakuwa unaendelea kwa kasi. Tamasha hili linakuja kivingine. Umejipangaje wewe kama mwana Usandawe na mwana Dodoma kwa ujumla kuelekea tamasha hili?
Si tumelipokea kwa uzuri kabisa, tunalifurahia na tunalipenda. Kwa ujumla tunapata wageni kutoka mbalimbali, tunajifunza mambo mbalimbali.
Unawaambia nini wanachemba na kutazama sasa hivi kuelekea uzinduzi wa tamasha kilele cha tamasha hili la Usandawe Festival 2024?
Yaani mimi nawaambia kwamba waje huku kutuona huku, kuna mambo yameandaliwa makubwa.
Waje kwa wingi.
Waje kwa wingi.
Bana, mimi nashukuru sana.
Sehemu kutoka mbalimbali waje kwa wingi tu.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Lucas Michael.
Lucas Michael anakwambia wamejipanga kinoma noma kufanya mambo fulani. Bana, niko naendelea kukutana na vijana mbalimbali, vijana wanajipambania, wanapambana na maisha, wanafanya biashara mbili tatu, wanapiga mkate wao wa kila siku. Hapa niko na washikaji wawili watatu, nao wataniambia kuhusiana na namna ambavyo wamejipanga kuelekea Usandawe Festival. Bana kaka, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa mzee.
Kama kawa.
Naona wanyama mwingi mzee.
Uhakika.
Hii nguo shilingi ngapi mwanangu? Hii jezi shilingi ngapi?
15,000.
15,000.
Eh.
Bei zote za jezi zote ni 15,000.
15,000 eh.
Aisee, hapo una jezi kama za timu ngapi hapo?
Timu nyingi tu.
Timu nyingi sana. Bana fresh, hii biashara unyama. Naona mwanangu koti kali, mwanangu umejipanga kinoma, hongera sana.
Uhakika.
Bana Usandawe Festival 2024 mwanangu, tamasha la vijana, tamasha la wazee, watoto, kila mtu linakuja kwa penisho hapa kwenye kipande cha kwa Mtoro. Umejipangaje mwanangu?
Nimejipanga niko sawa.
Na unawaambia nini sasa wale watazamaji wa Chemba TV, wana Chemba TV kuelekea kilele cha tamasha hili murua kabisa la utalii na utamaduni Usandawe Festival?
Na
Lolote tu la kuambia, yani unawaambia nini? Unawaambia nini watazamaji wale wana Chemba TV kwa ujumla kuelekea hili tamasha?
Naambia waje watazame. Waje watazame hapo uwanjani hapo, uhakika tunakibutua.
Safi kabisa. Wewe kama kijana umejipangaje? Sasa wewe sasa hapo umewaambia.
Nimejipanga kivyovyote.
Umejipanga hivyo vyote? Ubaya ubwela.
Uhakika.
Au sio? Mimi nashukuru sana. Maana hao ni baadhi ya vijana ambao wanasema wamejipanga kinoma noma. Hapa niko na dada mzuri. Dada sija kumuona popote huyu. Na pia uko kwenye ardhi ya Wasandawe. Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Unakaa sehemu gani hapa?
Niko hapa kwa Mtoro.
Kwa Mtoro. Sasa kuna tamasha la Usandawe Festival. Kwanza unashughulisha na nini?
Na biashara kama hizi, nguo nzuri za mtumba. Karibuni sana.
Asante sana. Mjasiriamali wa kila siku.
Ndio.
Hapa unaweza kuwa na nguo kama kiasi gani?
Nguo kama labda 50, 40.
Na biashara unaionaje?
Namshukuru Mungu, biashara sio mbaya sana.
Ulisha kusikia kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa?
Ndio.
Unauelewaje uchaguzi wa serikali za mitaa?
Siwezi kuzungumzia sana. Hilo tuachie Wasandawe.
Serikali za ndani. Sasa tamasha letu la Usandawe Festival, wewe moja kati ya wewe ni mkazi wa hapo Usandawe. Linakuja kufanyika kwenye hii ardhi ya hapa. Umejipangaje? Kwa sababu ni siku chache tu, tarehe 15 tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa 9 linaenda kufanyika kilele chake. Umejipangaje wewe kama mwananchi wa hapa?
Mimi kama mfanyabiashara nahisi nitaleta nguo nzuri, mtazikuta, mtanunua hata za kutokea auti kama hizo. Karibuni sana.
Asante sana. Usandawe 2024 unamwambia nini sasa yule mwanachemba anayekusikiliza, Mwanachemba TV, unamwambiaje?
Namwambia karibie sana kwa Mtoro.
Asante. Hii brand yako inaitwaje?
Wasanii wazuri wa
Hii duka yako inaitwaje?
Mtumba.
Mtumba Shop.
Mtumba.
Acha ni mtumba.